Kikulacho kimo nchini mwako na ni must go.
Hey, hey. Hey, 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 hey. My lord.
Maze kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu. 207, watu walikuwa 207, mchezo kama hii ndio ilianza ya magoons, ujinga ujinga kai, na watu wakaumizana sana Kenya. Watu wakapoteza maisha, watu wakapoteza vitu vyao vya thamani, na ilianzia tu hapa jamaa. Na wakumbusha wanasiasa, sisi tulikuwa hiyo mwaka, tuliona what happened in Kenya. Hii goonism mmeleta hii.
Kenyans, tusipoangalia nchi yetu, serikali wamenyamaza, wanaangalia nchi ikiharibika. Hey, whatever happened yesterday Nyahururu na Kisumu, that was not supposed to happen. Na wako tu wanaangalia hivi na macho.
Kipchumba Murkomen akijipiga kifua akifikiria Wakenya ni wajinga kama hao viongozi wenzake.
Kama wewe ni goon, my friend, make sure going forward before uende upeleke rabsha kwa mikutano ya siasa, mwenye amekutuma amekulipa vizuri. Kwa sababu the first place utavisit ukishatoka kwa hiyo ghasia yako ni hospitali. Uende ufanyiwe stitches, ushonwe kama nguo, kwa sababu Wakenya sasa wameamua they have had enough of hii ujinga inaitwa goons. Wameamua kudeal na nyinyi head on.
High time Kenyans started protecting themselves. Call it incitement if you like. I don't give no fuck. But kama polisi hawezi protect mwananchi wa kawaida, fuck this. Like I said earlier, it's high time mwananchi wa kawaida ajiprotect.
Wakenya wameamua they are now going to deal with you properly. Hiyo upuzi ya goons inaenda kuisha.
Endeleeni kuharibu nchi kabisa. Mwache imemwagika. Huwezi force watu kukupenda, you can never do that bwana. Acheni kuboa watu. Watu wana walk freely hivi na mapanga hivi tu bure hivi, ni kama panga ni maziwa. Ameenda kupea watoto, si ndio? Haribini nchi kabisa hadi siku mapolisi wa Haiti watatumwa huku pia wakuje wachunge venye nyinyi mlituma wenyu huko.
Na kwa nyinyi vijana mnatumika kama goons, mnafanya Kenya ikaeke Haiti, god damn it. Muko na wani ya mjipange.
Because mnataka nchi yenyu ikuwe kama Haiti. Ni vibaya sana, mnaharibu nchi. Na ni juu nyinyi ni wazee.
Na wakumbusha tu wanasiasa, hii goonism yenye inakuja hii. Murkomen.
Ruto ndio ameleta goons. Na huyu kijana yake huyu anaitwa Murkomen.
Kiwa kwa church. Ile kitu imehapenia Linda Mwananchi pale Kisumu, it was uncalled for, god damn it. Na wewe goon, umelipwa 1000, umetoa vurugu, umechomewa bike. Nani ndo ako na hasara kwa maana zako? Na kwako Kipchumba Murkomen, ulikuwa umetuambia Riggy G ndo huu fund ama kuorganize goons. Huko ilikuwa Kisumu. Unataka kutuambia Riggy G alitoa watu wa Munyoro? Shit.
Ati goons ni za Gachagua, goons ni za Riggy G. Fanyeni hivi. Nyinyi kwa sababu ni nyinyi serikali, pigeni hizo goons risasi. Mkuje mtuambie ni gani moja ya Gachagua. Kama ni za Gachagua mngekuwa mmepiga mpaka huyo Riggy G risasi. Ni mnakuja kutuambia hapa? Nyinyi goons ni nyinyi mnalea na ni nyinyi bado mtaziangamiza. Mjue vile mtafanya magoons zenyu za takataka.
Listen for yourself, guys, because this message should reach everyone.
So what is happening right now is an indication on what will happen in 2027. And it is the clear telltale signs of what Ruto did in 2007 and what he was indicted on charges of the ICC. In fact, for most people who remember, part of the charges that Ruto was actually being accused by the prosecutor is political organization of civilian groups against dissenting opposition and.
And creating fear among his communities. That is what he did in 2007. That is exactly what he is going to do in 2027. And this telltale signs of goons is a clear indication of what is happening. That is why Ruto has not talked about goons anywhere. He has not condemned the issue of goonism in Kenya. He has become so silent about it because that is his only tool that he will use in 2027. And I'm telling Kenyans that if that is going to be the mantra in this country, you have the right to self-defense. You have the right to also attack those goons. You have the right to also beat up those goons. And if it is also possible, send them to heaven.
Jesus. This is shock me.
Kila kitu umetuahidi, umetudanganya. Hata Mungu akikuja hapa kesi judgment ianze kujajiwa, hata hawezi taka kuongea sana. Juu tena hivyo aanze kumdanganya pia. Cheki babu. Wewe enda tu less, enda tu pumzike, Kenya imekushinda. Enda tu wanie kiti ya bunge kwenu wafanyie kazi ulikuwa unawafanyia, lakini ya preso imekushinda. Sasa ni one term.
Bas. Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Hakuna kura ya sympathy. Hakuna kura ya sympathy. Aro, ati Linda Mwananchi wakienda mahali ati mnatuma magoons waende wauane huko, in case watu wakikufa huko mwanze kusema ati oh, ati Linda Mwananchi ndo wamesababisha, sijui wamesababisha, sijui watu wamekufa, sijui wananchi, ati Linda Mwananchi ni wabaya, hao ndo wanaleta hizi marali, watu wanakufa. Nyinyi ndo mnawatumia magoons nyinyi. Mkose kutuma magoons muone kama kuna mtu yoyote atawahi kufa kwa hiyo Linda Mwananchi.
And then Ruto is pretending that he is fighting goons. He is goon number one. He is a chief goon in this country.
Oneni sasa, oneni sasa. Tuliwaambia kitambo Ruto anakuanga kazi yake ni criminal. Hata Ruto kuchaguliwa, alichaguliwa kwa sababu ya sympathy. Watu hawakuwa wanapenda William Ruto. Ni sympathy ilitumika. Ni sympathy ilitumika. Mkijua Ruto huko ICC, huko hangeepuka. Kama ingefuatwa number 1, 2, 3, 4 ama A, B, C, D, Ruto angekaa maozo huko ICC. Namwambia Ruto ni criminal.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Guys, at this time, as Luo people, it's time for us to wake up. Wengine wakitumiwa magas, pole za stima, wewe unatumwa kwa church kuleta vurugu.
Hakuna watu wajinga hii Kenya kama Wajaluo. Wajaluo, we are very stupid. We are very stupid. Nasemanga Wajaluo tulirogwa.
Kuna Ruto mbili na nataka mniambie ni gani mnatambua. Ati ni nani? Ati ni nani?
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.